Haqqa jihadika hatta ataka al-yaqin ya habib Allah. Allahumma fasalli wa sallim wa karim ala hadha nabil karim wa rasulil azim wa ala alihi wa sahabati wa sallim tasliman kathira ma damat samawati wal ardi ya rabbal alamin. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Mtume Muhammad, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimepata faraja kubwa kusimama mbele yenu juu ya angalau na mimi niseme lolote katika hadhara kubwa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipofika nilimkuta shehe wangu Sheikh Qasim Ibrahim ana mada yake iliyokuwa imeanza, lakini nilimkuta katika maeneo akizungumzia masuala ya afya ya chakula manake, na mimi nikasema nitaanzia hapo hapo, alafu ndo nizungumzie yangu mawili, alafu nikae chini. Katika maswala uliokuwa unayazungumzia ya ulaji mzuri, kujenga afya, nikamkumbuka dokta mmoja. Unaweza ukaingia kwenye YouTube ukaandika Dr. Edward Group. Edward Group, huyu ni bingwa duniani. Yeye ana maneno anasema, by cleansing your body on a regular basis and eliminating as many toxins as possible, your body can begin to heal the body of various ailments. By cleansing your body, kwa kusafisha taka mwili. Tunaoga nje, hatuogi ndani. Unapokuwa unatoa taka mwili, toxins, mwili wako utaendelea kuondoa maradhi mbalimbali. Na miongoni mwa njia za kuondoa taka mwili, kwa sababu maradhi mengi yanatokana na sumu zilizojaa mwilini. Vyakula tunavyovila vinatia sumu nyingi sana. Viko vinywaji ukinywa ni sawasawa na mtu uliokula vijiko 14, maana yake vya sukari, maana yake unatengeneza maradhi mengi sana. Viko vinywaji. Kwa hivyo kwa kupunguza taka mwili, kula vizuri, proper nutrition kulingana na your blood group, kwa sababu kuna uhusiano. Unajua Mwenyezi Mungu ametuumba katika magrupu ya damu manne. Kuna group O, kuna group A, kuna group AB, halafu kuna group B. Kila grupu lina chakula chake. Kwa hiyo utakapofakamia chakula cha grupu ya damu ya mwenzio, unaweza ukapata maradhi. Ni vizuri ukapime damu, ufahamu grupu yako ya chakula. Kwa mfano group O, hawa ni watu ambao wanatakiwa wale sana protein, kwa sababu wao wana asidi nyingi sana tumboni, kwa hivyo wanao uwezo wa kuivunja vunja protein. Lakini group A hawatakiwi kula vyakula vya protini kwa wingi, kwa sababu wao hawana asidi nyingi tumboni. Kwa hivyo ndio utakuta makafiri, mfano Waingereza, wazungu hawa, kwa sababu wengi wana group A, wana help na konyagi au yale mapombe makali ili kufanya ile digestion system iweze kutake place. Lakini sisi Waislamu tunasema ni haramu. Kwa hivyo ni vizuri Muislamu ufahamu grupu yako ya damu kitoka leo, halafu ufahamu unatakiwa kula nini. Kuna uhusiano mkubwa kati ya damu na chakula chako na tabia zako. Mimi ukiniambia wewe ni grupu gani ya damu, na kuambia tabia zako mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo tabia za damu nazo zinatokana na grupu ya damu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, takhayalu lintufakum fa inna al-irqa dasas, chagueni sehemu ya kuweka mbegu zenu za kiume, kwa sababu damu inafuata mkondo. Pamoja na kuwa alisema alaikum wa khadarai jimani, tahadharini na mboga mboga za jalalani. Walipomuuliza Mtume Muhammad masahaba, unatukataza tusile matembele au kunde kunde zinazoota pale jalalani? Akasema hapana, na kutahadharisheni ninyi wanaume kuoa wanawake wasiokuwa na maadili mema, lakini na wanawake vile vile Ni vice versa, na ninyi muangalie msiolewe na wanaume wasiokuwa na maadili mema. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumzia masuala ya afya, ni vizuri zaidi kuangalia grupu yako ya damu. Watu wa group O ni watu ambao ni ngangari sana, halafu ni watu wa watu, ni watu hata ukiwa ni mtoto mdogo ukimpa mpira unakuta watoto wenzio wanamfuata kwa sababu ni old group. Na ukienda Japani upati kazi sasa hivi bila kupimwa group yako ya damu, kwa sababu CO wengi ni group O, lakini group A ni watu wanafuata taratibu sana, huwezi kumuondoa, na wengi wanakuwa ni mabenka kwa sababu taratibu wanazifuata. Group O hawezi kufuata taratibu. Kwanza anajiamini sana, anajiamini sana, ana maamuzi, umefahamu vizuri, na ni ngangari. Kwa hiyo ukimwoa mwanamke ni group O na wewe ni group O mwanaume, usimtishie taraka. Yaani hiyo anakutaka nipe tu, yaani haogopi, haogopi kabisa. Ukae chonjo, unapochumbia muulize wewe damu yako grupu gani, ili ujue. Kwa hiyo ukitaka kujua vizuri, nitataja namba zangu za simu baadaye, ili uweze kupata elimu hiyo ya damu, grupu za damu na uhusiano wa chakula na uhusiano wa tabia. Nitakutajieni namba yangu ili iweze kukusaidieni, kwa sababu maradhi mengi yanatokana na damu. Na ndiyo maana Mtume Muhammad alipokwenda Miraji mbingu, wakati anarudi, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni mbingu kama ya sita, Sheikh atanirekebisha. Wakati anarudi akakutana na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim akamwambia, nenda kwa wanangu waambie wasiache kuumika. Maana yake kuumika ni kutoa damu chafu. Suna hii sisi hatufanyi Waislamu. Wachina sasa hivi wamekwenda mbali zaidi, wametengeneza mpaka vikombe vidogo vidogo, anakuchanja, anakubandika bandika, vinatoa damu chafu. Maradhi mengi yanakaa mpaka kwenye damu. Kwa hivyo inshallah nitatoa namba yangu ya simu ili muweze kupata hiyo elimu. Na kuna watu wanakuwa wanene sana. Usikubali unene. Unene unaleta maradhi karibia 15. Tumbo lile sio kitu, ni mafuta machafu na kinyesi. Tukifanyiwa ultrasound ukajiangalia mwenyewe utajikimbia. Kwa hiyo ukijiona we mnene, mimi unajua nilikuwa na mentality, mimi ni mtu asili yangu Kigoma, eh. Nilikuwa na mentality kwamba unajua kule Kongo kule wanatuathiri sana sisi watu wa Kigoma, unajua tuko mpakani. Nilikuwa nikijua kwamba mtu mwenye tumbo kubwa na mwenye suruali pana anachomekea mpaka mikanda kule anajulikana kama patrol, yani tajiri, mtu mwenye hela. Kumbe sio, ni ujinga tu, ni ujinga. Kwa hiyo unatakiwa ukitoka hapa ukapime BMI, body mass index, your body mass index. Kuna uhusiano kati ya umri wako wa kuzaliwa, urefu wako na kilo zako. Sijui mnanielewa vizuri. Na kwa wanaume kukubali tumbo liendelee, hata ukioa utashindwa. Yawezekana kafikia mahala jongo akashindwa kupanda mtungi kwa sababu tu ya tumbo nene. Watukufu wa Islamu, hilo la kwanza. Lakini la pili, kuendelezea Sheikh alivyozungumza kuhusiana na masuala ya afya. WHO, shirika la afya duniani, wanasema hivi, by 2020 the World Health Organization predicts that 2/3 of all diseases results of lifestyle choices. Wanasema mpaka kufikia 2020 maradhi asilimia ya watu wengi duniani, 2/3, manake theluthi mbili ya watu wote duniani watakuwa ni wagonjwa kutokana na maradhi yanayotokana na nini? Na lifestyle, yani choices yako, unaishi vipi. Mimi ukiniambia tukimbia kutoka hapa mpaka Gongo la Mboto tunafika, na mpira ninacheza pamoja kwa nina miaka 52, tunatoka draw. Umefahamu vizuri? Kwa hiyo vijana, fanyeni mazoezi, kuleni vizuri, kuna uhusiano mzuri sana kabisa kabisa wa masuala haya. Halafu uchague cha kukila, sio kila kitu unakula tu. Ukitaka kuyajua hayo, nitakupa namba zangu za simu, alafu utaniambia grupu yako ya damu, nitakwambia ule nini na uache nini, kwa sababu maradhi mengi yatokana na vyakula tunavyovila. Sijui mmenielewa vizuri hapo? Mmenielewa vizuri hapo? Ukisikia mtu anauma miguu, hasa hizi non communicable diseases, haya maradhi yasiyoambukizika, unasikia mtu anauma pressure, moyo, sijui mafigo yamefeli, sijui miguu inauma, sijui macho hayaoni.
Ni chakula unachokula, unakula nini wewe, unafanya nini? Kuna uhusiano wa kunywa maji. Tena nashukuru afya, chupa za afya mtaziangalia mkitoka hapa, zimekwenda vizuri, zimekwenda vizuri. Una kilo ngapi wewe? Unatakiwa unywe maji lita ngapi kwa siku? Unafahamu hivyo? Kama ufahamu, angalia maji ya afya, wametusaidia kidogo. Mimi nayajua haya kwa sababu niko na Wamarekani, nafanya na kampuni moja kutoka American Forever Living. Kwa hiyo tunahudhuria sana semina ndani ya nchi na nje ya nchi, na ofisi yetu iko Town House, na ndani yake kuna na hela humo ndani, na ndani yake kuna ajira vile vile ukipambana vizuri. Kwa vijana wasiokuwa na ajira wanaweza kanifuata, nitawaelekezeni jinsi gani hiyo network marketing inavyofanya kazi. Unafanya biashara huko Tanzania na mtu yuko Uingereza na hela inaingia kwenye account. It is the matter of changing your mindset. Na huwezi kubadilisha maisha yako mpaka kubadilisha vitu vitatu. Kwanza, your mindset, your thinking, how you think. Kama mwalimu alivyokuwa anazungumza, alikuwa ananigusa kweli kweli. Natoa zawadi kabla sijamaliza. Kuna vitabu ndugu zanguni, nilipokuwa nasoma mimi nilikuwa sijui kama waandishi wamegawanyika makundi matatu duniani. Kuna waandishi wanaandika habari zinakaa mwezi mmoja tu zinakufa. Mfano, Tundu kapigwa risasi. Nani ana habari tena sasa hivi? Hamna, watu washasahau kwamba Tundu Lissu kapigwa risasi, washasahau, au sio jamani? Kuna habari hizo zinakaa mwezi mmoja, halafu kuna habari zinakaa miaka mpaka miaka 20. Ndio kama hizi curriculum hii syllabus ya curriculum ya masomo tunayosoma mpaka chuo kikuu. Sawa, ukimaliza unaweza kwenda kufanya kazi zingine kabisa ambazo sio hata ile ulichokichukulia miaka 20. Lakini kuna waandishi wanaandika practical life, ambavyo mimi ni vitabu ambavyo nataka mvisome, sio mnaviona kwenye meza. Zamani mimi nilikuwa napita pale, ukipita posta pale unakuta vimewekwa kwenye meza, siwezi kusoma, sivijui. Lakini sasa hivi ninajua. Sasa ninaomba nitoe vitabu angalau 4 au 5, mwanze kuvishikashika. Kwanza kabisa, The Richest Man in Babylon, George Clason, mkakisome hicho. Halafu kuna kitabu ambacho ni kizuri sana kwa ninyi mnaosoma, Rich Dad Poor Dad, kitakuzingua ujue akili za watu maskini na watu matajiri, tabia za maskini, mambo gani maskini hawafundishi, wanawafundisha watoto zao ambao matajiri hawafundishi watoto zao. Lakini kuna 21 Century Business, Robert Kiyosaki ana vitabu vingi sana. Lakini How to be a Superstar Seller, Stewart. Hivi vitabu ni vingi sana, nimetaja tu kama initial, lakini mkitoka hapa mkienda posta kwenye meza meza za wauza vitabu, vile vitabu vinavyoandikwa practical life ni muhimu sana mvishike. Watukufu wa Islam, Sheikh ameshafika mwenye mada yake tayari. Namalizia kwa kusema kwanza, kuna hiki kitabu kiko pale nje wanakitajataja, nimekiangalia ni kizuri sana. Vijana wengi hawajasoma Qur'ani, kitakufundisha jinsi ya kusoma Qur'ani mwanzo hadi mwisho. Kitabu kizuri sana, lakini kina tafsiri ya Qur'ani. Kuna watu wanaswali hata sura Alhamdu hawaijui. Hao unapata vipi concentration wakati hata sura Alhamdu huijui? Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in hujui. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua hiyo, kuna tafsiri zitawasaidieni mle, utapata namna ya kujifunza. Vijana wengi wanakosa nafasi ya kusoma masomo haya. Nikikwambia kama nilivyosema nijieleze, nitajieleza mwishoni. Njia nilizopitia kusoma huku na huku ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, kabla sijaenda huko, niseme kwamba sisi kama Waislamu twendeni kifua mbele kwa kuwa nacho kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Quran, there is no contradiction, there is no volume, there is no according to inside the book, there is no Old Testimony or New Testimony. Quran haina mgongano, haina contradiction, hakina volumes. Na unajua volumes, some words you put inside the books and others you threw outside of the books, and that is why the creation of volumes comes from. Baadhi ya maneno unayaweka na baadhi ya mengine unayatoa. Tulipokuwa tunasoma biology pale Haramaini, tulikuwa tunatumia classification, tulikuwa tunatumia mkate, tunaita mikate, enzi za 92 92. Lakini Leo sidhani kama classification inasoma kwa namna hiyo nini. Yawezekana mnatumia vitabu Qur'an haina volume. Leo ukiingia kwenye Google ukiandika types of Bibles unapata 20 plus. Sasa imagine Biblia Katoliki ina vitabu 72, Protestant churches ina vitabu 66. A big contradiction. Inakuwaje kitabu cha Mwenyezi Mungu mmoja kiwe zaidi ya 20 wakati katiba ya nchi ya Tanzania imebakia kuwa moja? Kwa hiyo alhamdu unayoisoma hapa Dar es Salaam ndio alhamdu inayosomwa China, dunia nzima. Kwa hivyo nendeni kifua mbele, kwa kuwa nacho kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min azizin hakim. Na huu ndio ushindi wetu. Lakini vile vile twendeni kifua mbele, kwa kuwa sisi tuko katika dini ya haki, dini ya Uislamu, dini ya walioko mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, aghaira Allahi yabghuna walau aslama man fi samawati wa man fi al-ardi tawwan wa karhan wa ilayhi turja'un. Hawa wanadamu wanataka nini? Wanataka Mungu asiyokuwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini vimejisalimisha kwake, vitake visitake. And that is the meaning of Islam. The meaning of Islam is to surrender, to submit to the willingness of the supernatural power, Allah Subhanahu wa Ta'ala, in totality, not a half a half. To surrender, to submit in totality. Sio kichwa ndani miguu nje. No. Allah anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu moja kwa moja. Kwa upendeni Uislamu kwa kweli. Wasiokuwa Waislamu hawana wanachokikamata ndugu zangu. Ni mambo mengi nikikwambieni duniani, dunia imechange. Huyo Bushi mwenyewe aliomuua Saddam Hussein, familia yake yote imesilimu. Hebu ingia kwenye YouTube bofya hapo kidogo, andika w w dot, andika w dot, andika W Bush daughter YouTube, andika W maana ile ya Walker, W dot Bush daughter converted to Islam, utaona. Andika sasa hivi wanasilimu, watoto zake wanatoa machozi kwa kumpenda Mtume Muhammad na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko wapi sisi na Uislamu? Wanasilimu kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume. Dunia nzima ime turn over. Sikwambieni wana science wote wamekwisha. Lakini twendeni kifua mbele kwa kuwa naye mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Wamekaa kikao makafiri nchini Amerika ni mwaka 2002 wakizungumzia ni nani aliyofanikiwa kuongoza watu hapa duniani katika maisha safi, politically, socially, economically, traditionally, spiritually and morally. Wakawaweka watu 100 mashuhuri duniani, lakini hakuna waliomkundua. Walimuona Prophet Muhammad ndo the best. Wameweka mitume wote ndani, wanasayansi wote ndani, mpaka Nabii Isa Yesu Kristo alikuwa ndani, ameshindwa na Sir Isaac Newton. Ule mmemsoma katika physics, katika mambo ya motions laws. Ukitaka kuyajua hayo, ingilia katika www.adherent.com, uandike Michael Hart the 100, a ranking of the most influential person in history, Muhammad was found to be number 1. Nendeni kifua mbele kwa kuwa naye mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, mtume ambaye Mwenyezi Mungu anasema walau annahum idhalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum rasulu lawajadu Allah tawwaba rahima. Kama kisha akamwendea Mtume Muhammad kwa sala na salamu, sasa hivi hayupo. Kisha Mtume Muhammad akawaombea na ninyi na wao wakajiombea, wangelimkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kuwasamehe. Ndugu zangu ni watukufu wa Islamu, nimeambiwa nimebakia dakika tatu, mashallah ni nyingi sana. Nataka nikupeeni kisa kimoja cha Bilal ibn Rabaha. Alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bilali akiangalia ile sehemu aliyokuwa anakaa Mtume ndani ya msikiti wa Madina, Bilali anapata kizunguzungu. Akiangalia kile kiguzo alichokuwa anategemea Mtume katika uhai wake, Bilali anapata kizunguzungu. Alichoamua Bilali ni kuhamia Damascus. Amekaa Damascus Baadaye akamuota Mtume anamwambia, ya Bilali, mbona umenitupa kipenzi changu Bilali, muadhini wangu? Bilali akafunga safari kutoka Damascus akaja Madina. Alipofika Madina, wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hussein na Hassan wakamuomba Bilali aadhini adhana katika msikiti wa Madina. Bilali aliadhini adhana ambayo Waislamu wote wa Madina walilia, wanawake wakashindwa kupika, wakatoka nje kwenda kusikiza adhana iliyokuwa inaadhiniwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wanashindwa kupika kwa kumkumbuka Mtume Muhammad. Masahaba wanalia kwa kukumbuka adhana iliyokuwa inaadhiniwa na Bilal ibn Rabaha zama za uhai wa Mtume Muhammad. Tuko wapi sisi na Mtume Muhammad? Istighfari ngapi tumefanya leo? Tahlili ngapi tumefanya? Tasbihi ngapi tumefanya? Salatu wa salamu ala rasulillahi kiasi gani tumefanya? Qur'ani juzu ngapi tumemaliza? Tunategemea mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani. Ndio unakuta watu wameconcentrate katika msikiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa ndugu zangu na tukufu wa Islam, tunapotoka hapa tuzidishe dhikri, tuzidishe tasbihi, tuzidishe salati, tuzidishe kila kitu. Kwa hivyo mimi nikushukuruni sana sana sana, na nikushajisheni msome kwa nguvu zote, na chochote utakachopata kizuri cha kheri soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alhikmatu dalatu mu'min ainama wajada ahaqqa yakhudha, hekima ni kipoteo cha muaminio, sehemu yoyote ile utakapoikuta ichukue. Kwa kumalizia, niliomba nitaje majina yangu. Mimi naitwa Ramadhani Issa Mpanda, maarufu baadhi ya misikiti wananifahamu vizuri. Ramadhani Issa Mpanda nilikuwa mwanafunzi wa Haramaini, kasoma pale mpaka form 6 mpaka diploma, kanasoma Open University baadaye, lakini nikawa mwalimu pale na nikawa imamu Haramaini, mkurugenzi wa dawa. Lakini si hivyo tu, nikawa mwalimu wa walimu katika college ya Haramaini, nimefundisha walimu grade A na baadhi ya diploma nimewagusa karibia walimu 5,000, assessment 400, si ndogo. Baadaye nikaingia serikalini. Sasa huu ni mwaka karibia wa 14, nikawa mwanzilishi wa sekondari ya Kimbiji, ambayo sekondari inayofanya vizuri katika manispaa Kigamboni, hata Dar es Salaam inaingia katika 10 bora kwa shule zetu za serikali. Baadaye miezi 4 iliyopita nimechukuliwa, nimeitwa katika sekondari ya Kisota na miezi 4 kama mwalimu vile vile, lakini kuna kacheo fulani kamepanda, wananiita kansela. Kwa hivyo ningeingia kwenye ushauri na saha wa wanafunzi, kama ningeandaliwa hivyo tungezungumza vizuri changamoto za wanafunzi katika vyuo vikuu na sekondari. Kuna changamoto zaidi ya 50, lakini nafasi sina. Wabillahi tawfiq. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jami'il muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Fafahamna ya hayyu ya qayyum ya rabbi Nuh wa Ibrahim wa Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akrimna bi jurati al-hifdhi wa surati al-fahmi wa ma'rifati al-ilmi wa thabati adh-dhihni wal aqli wal hilma bihaqqi innahu min Sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, shukrani Sheikh, shukrani.